Tunaendelea kuyachakata mengi ya kimichezo na taarifa mbalimbali ni kuhusiana na kocha mpya wa Simba. Mambo yamekuwa ni mengi kweli. Romain Folz anahitajika Simba kama inavyosadikika, lakini pia yapo majina mbalimbali. Tuendelee kuchagiza hapa na kuchakata. Kabwe, Simba anamhitaji Romain Folz.
Naam. Ya, Simba anamhitaji Romain Folz, lakini itakuwa ni off target. Ya, off target. Itakuwa ni off target kwa sababu Romain Folz ni mwalimu ambaye kifalsafa haendani na Simba. Alichokutana nacho Yanga nafikiri anaweza akakutana nacho pia Simba. Umeona, kwa sababu aina ya mpira anaofundisha Romain Folz na jinsi ambavyo mashabiki wa Simba wanataka timu yao icheze ni vitu viwili tofauti. Romain Folz ni direct coach. Anapenda timu yake icheze direct football. Lakini Simba ni possession based. Timu yao wanapenda ipossess pira biliani, pira burudani, simula vizuri. Sasa Romain Folz yeye pasi 1 2 3, yani ana ule Jose Mourinho fulani hivi ndani yake kuna usaa Alex Ferguson. Umeona? Anataka 1 2 3, tumefika kwako chuma. Kitu ambacho ukiangalia kwa wana Simba kuna muda inawezekana wasiweze kumpokea vizuri. Kwa hiyo ni alert kwa uongozi kwamba yes, katuma CV, anahitaji kazi Simba. Kama wataona anafaa, kama wao wataona anafaa, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakipiga off target nyingi, wanaweza wakampa kazi. Ila ukiniuliza mimi itakuwa ni wrong choice kwa sababu kifalsafa hawaendani na Simba. Ushaona? Ila ni kocha mzuri. Kama ingekuwa ni timu ambayo inacheza direct football, kwangu mimi kulikuwa kuna kipingamizi chochote kwa Romain Folz kupewa kazi Simba. Lakini Simba inacheza possession based. Umeona? Kama jinsi ambavyo na viongozi wa Yanga walifeli kuishi kwenye akili za mashabiki na wanachama wao, kwa maana kwamba mashabiki wa Yanga wanaamini sasa hivi falsafa yao imebadilika, wanacheza zaidi possession based, mpira burudani, umeona, mpira wenye chenga nyingi, burudani, pasi nyingi, wamfungue mtu huko akiwa anamtomasa, ushaona. Wakaenda wakamchukua Romain Folz ambaye kiuhalisia yeye alikuwa direct zaidi, na ndio ulikuwa mpira wa Yanga tangu zamani. Mwisho wa siku mashabiki wa Yanga wanaona hapana, hapa hakuna kitu, hatuwezi kuenda naye. Lakini viongozi wanafanya lile chaguo. Sasa mimi nikawa najiuliza, wakati viongozi wanafanya lile chaguo, walikuwa hawajui kuhusiana na falsafa ya Yanga? Walikuwa hawajui Yanga inataka nini? Ndio hicho ambacho mimi nilichokuwa najiuliza. Kwa hiyo nikaja nikagundua kwamba uongozi wa Yanga ulifeli kwenye kuchagua kocha na namna gani ambavyo mashabiki wa Yanga wanaijua falsafa yao. Ina maana viongozi wa Yanga walikurupuka kwenye kumchukua nani? Romain Folz bila kuangalia falsafa yao inahitaji nini. Ndicho ambacho pia Simba wakikifanya watakuwa wanakikosea kama jinsi ambavyo walivyokosea viongozi wa Yanga kwenye chaguo la nani? Romain Folz, kutokana na falsafa ya Simba wanayoitumia. Sasa katuma CV, hilo ni moja. Kukubaliwa, hilo ni lingine. Na sidhani kama wana Simba au viongozi wa Simba wanaweza kukubali, kwa sababu sifa ya Simba ni lunyasi na inafahamika sana. Zipo CV nyingi. Umeona? CV nyingi ambazo zimetumwa na wengi wanacheza falsafa ambao wanacheza Simba. Sidhani kama anaweza akatoboa kwenye huo mchakato. Sidhani.
Majina mengine ni pamoja na Hubert Velud, lakini pia miongoni mwa kocha mwingine ambaye pia jana ulimposti kwenye ukurasa.
Yes. Amin El Karma, Hubert Velud ni makocha ambao wametuma pia CV. Wote ukiangalia ni possession based, wanapenda mpira wa speed, umeona, na kupossess zaidi. Ni attacking minded. What? Lakini mmoja umri mkubwa, manager ana uzoefu wa kutosha, mwingine bado bwana mdogo anajitafuta. Amin El Karma bado bwana mdogo miaka 39, Hubert Velud mtu mzima, manager experience ya kutosha miaka 66. Sasa Simba hapo wamewekwa mtu kati. Ila wote kifalsafa wanafanana. Umeona, na ni moja kati ya makocha ambao wana uwezo wa kuendana na kile ambacho alichokuwa anakifundisha Fadlu Davids. Haswa Amin El Karma. Yeye ndio falsafa yake kubwa. Anaendana, yani possession based. Umeona? Sasa Simba anaweza kuchagua kocha mwenye umri mkubwa ama kocha mwenye umri mdogo au kocha mwingine yoyote pia ambaye wanaweza kaenda naye kifalsafa akaja akaingia kwenye kikosi. Lakini binafsi kwangu mimi nilikuwa nafikiria Simba wanapaswa kuendana na kocha ambaye atakayeishi kwenye bajeti ndogo, kocha wa mradi, kocha ambaye watampa fedha kiasi au watamsajilia wachezaji Kwa bei ndogo, lakini akatoa kitu bora kutoka kwao. Yaani unaona Joshua Mutale sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini kwa level yake. Sasa kuna kocha mwingine anaweza kaja akatoa kilichomo ndani ya Joshua Mutale, afu Joshua Mutale akaja akabadilika akawa mchezaji hatari zaidi kuliko kuwa machachari. Akaja kocha mwingine akatoa kilichomo labda kwa Ladack Chasambi, Ladack Chasambi akawa apigwe benchi, akawa anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Anaweza akaja kocha mwingine akatoa kile kilichomo kwa Kibu Dennis Prosper, na ukashangaa Kibu Dennis Prosper akawaka kuliko maelezo. Ndio aina ya makocha ambao wanahitajika kuja kuifundisha nini Simba, kwa sababu bajeti yao ni ndogo. Sio mara nzuri. Wakichukua kocha mkubwa, ujue mahitaji yake yatakuwa ni makubwa, na inabidi kama ilivyokuwa Benchikha, kama ilivyokuwa Fadlu Davids mwenyewe aliomba fedha hapa nyingi, kama ilivyokuwa kwa makocha wengine wakubwa, Pierre Lechantre, baada ya kuona kwamba yes nimefanikiwa kwenye budget ndogo, lakini budget ni kubwa, hawa hawezi kunitimizia, akaamua kufanya nini? Kuchimba. Kwa hiyo lazima pia viongozi wanandi wajue kabisa, unaleta kocha mkubwa, msapoti, sio mje mtia aibu, sio mje mumtie aibu hapa. Kama Abdulhaki Benchikha alikaa akawa anawaza akasema, Mungu wangu, na ule upara wake kama mimi hapa, Mungu wangu, sasa hapa nimeisha. Hey! Morogoro hiyo, mshambuliaji pa Omar Jobe na Fred Michael Kouablan akasema, Mungu wangu, hapa nchi siwezi kutoboa hapa. Akaona hapana, hapa ngoja nisepe, akasepa. Kwa sababu ukimletea hao wachezaji wa hivyo akina Fred Michael Kouablan, kocha mkubwa kama Hubert Velud, ni kama vile unamkosea na unamvunjia heshima yake. So lazima viongozi wa Simba wajiandae, wakileta kocha mkubwa waingie sokoni dirisha dogo, hata watumie hata bilioni 6 hivi kuleta hata wachezaji wawili wa maana, au hata bilioni 4, bilioni 3 hivi na nusu kuleta hata wachezaji wawili kwenye kiungo kile cha ushambuliaji ambao watakuja kuleta utofauti na watazidi hata daraja la mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala.
Shukrani.